Mheshimiwa Jesca David Kishoa, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 44 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca David Kishoa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina ambaye ndiye msimamizi wa utekelezaji wa uwekezaji wa serikali katika taasisi na mashirika ya umma pamoja na kampuni ambazo serikali ina hisa chache, inadhibiti mapato yatokanayo na gawio kwa kuhakikisha kuwa kila kampuni ina sera ya gawio, kurejea kwa mikataba ya mauzo ya hisa katika kuhakikisha maslahi ya serikali yanalindwa, pamoja na kufanya chambuzi mara kwa mara kuhusu utendaji wa taasisi hizo. Aidha, serikali ina uwakilishi kwenye bodi za wakurugenzi kwa kampuni ambapo pamoja na mambo mengine husimamia maslahi ya serikali kwenye kampuni ikiwa ni pamoja na malipo ya gawio. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati hii imeiwezesha serikali kuongeza makusanyo yake ya gawio kutoka kampuni ambazo ina hisa chache kutoka shilingi bilioni 34.92 mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi bilioni 155.10 mwaka 2020-21.
Mheshimiwa Jesca David Kishoa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Ili kuhakiki uhalali wa magawio ambayo tunapewa kutoka kwenye makampuni haya, serikali haioni kama kuna haja ya kulist shares zake kwenye stock market, soko la mitaji, ambako kule wanafanya scrutiny ya hali ya juu pamoja na kuweka hesabu wazi? Swali la pili, kwa maslahi mapana ya umma, ni lini serikali itaona ipo haja ya CAG kupewa mamlaka kisheria ya kuweza kufanya ukaguzi kwenye mashirika na makampuni haya?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali hayo ya kwake mazuri ambayo yanaelezea mpango mbadala wa kuona namna gani CAG anaweza akakagua mashirika haya ambayo serikali ina hisa chache. Nikianza na la kwanza la listing of shares, nadhani kuna taratibu tu ambazo tunafanya uchambuzi hata kwa mashirika haya ambayo serikali ina hisa kubwa, tunaangalia namna ambavyo yanaweza yakastahimili kwenye ushindani ule punde watakapokuwa wameshaweka hesabu zao zote zikiwa sawa, kwa sababu kuna implication zingine za viashiria vya performance za mashirika ambavyo vinatumika. Lakini hili la pili la CAG kuweza kukagua hata kwenye maeneo ambayo serikali ina hisa chache, ni kiri tu kwamba hilo ni wazo jema, na sisi kama serikali tunaona tunakokwenda huenda kukawa na uhitaji huo, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana nami kwamba hata juzi juzi tulibadilisha sheria kuweza kuiruhusu serikali kuweka garantii hata katika maeneo ambayo serikali ina hisa chache, tukiwa tumeenda kwenye uchumi wa kisasa ama kwenye uwekezaji wa kisasa wa maeneo ambayo ni miradi mikubwa kama ilivyo kwenye bomba la mafuta. Kwa maana hiyo kwenye bomba la mafuta hata kama serikali ina hisa chache, lakini uwekezaji wake ambao serikali inaweka unaweza ukawa mkubwa kuliko eneo ambalo serikali ina hisa chache. Kwa maana hiyo kutakuwepo na justification ya kuona kwamba CAG anaenda kufanya ukaguzi kwenye maeneo ambayo serikali imeweka uwekezaji na ni uwekezaji mkubwa licha ya kwamba inaweza ikawa na hisa chache.